Wetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Okay. Sasa ni hivi. Tusiongee sana kivile. Mimi sio mkaaji wa Dar es Salaam. Unaona bwana? Muda si mrefu nitakuwa na hela mbaya mno. Yaani nitakuwa na pesa. Mimi nikifika Dar tu mwanangu nauza mjengo wangu kwanza ule. Naenda kuuza nyumba yangu.
Mjomba, mbona mapema sana sasa?
Mapema hiyo kivipi? Nauza changu.
Sawa, tungesubiri kidogo make hatujui sasa kama Mkojani yuko hai wala haya akipatikana akiwa hai.
Ah, sio kweli. Kwa dalili nilivyoiona Mkojani kupatikana, ah, sio kweli. Labda visiwa vya Komoro.
Mjomba, nafikiri mimi naamini kama Mkojani kapotea kweli. Yaani kaondoka jumla harudi.
Achana masuala Mkojani, tushamsahau. Kwa hiyo la msingi hapa, wewe nifuate Dar es Salaam. Nini tena?
Anko, Mkojani yule pale.
Nini?
Sasa Mkojani.
Wewe unachanganyikiwa wewe.
Mama yangu.
Hamna.
Anko, Mkojani amekuja pale, amenipigia zafiri, akaeka ya sako, baadaye akanipigia na mahele, nimemwona kwa macho yangu. Kwenye kona hii hapa.
Ah. Wewe itakuwa bange hizo. Itakuwa bange hiyo. Ah, wapi? Wewe ni hivi. Wewe mtu ameshaondoka huwezi kumuona tena. Unaona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo wewe nifuate Dar es Salaam.
Ndio.
Fanyeni mambo yako yote. Kama msiba umeisha ni nani, ukipata nafasi njoo Dar. Mimi nauza nyumba, nikupatie kidogo chochote kwa sababu nani mjomba, kwa sababu Mkojani hayupo tena. Au sio bwana? Wewe ndo mjomba uliobaki. Nikupatie hata chochote kitu.
Sasa labda mjomba, mimi nikuombe kitu kimoja. Mimi kwa jinsi ndugu yangu alivyopotea, mimi kuishi tena Dar es Salaam sitoweza. Kwani usinifanyie mpango huko unakofanya wewe?
Usijali. Usijali mjomba, mimi nitakufanyia connection.
Twende wote huko. Sawa, sawa.
Nitakutengenezea connection.
Haya, tashukuru.
Usijali. Ila ndo ujue tena maisha ya kule sasa. Uingie machimbo.
Machimbo? Machimbo ya dhahabu nini?
Yaani machimbo upate la duniani sio ukae hivi hivi uganga male.
Ah, mimi napambana mjomba.
Basi mjomba ni hivyo.
Haya, asante.
Basi mjomba tuombe Mungu.
Shehe wangu, Waswahili wanakwambia haba na haba hujaza kibaba. Unaona na wakaongezea kabisa wakasema kwamba panapofuka moshi ndipo panapoliwa.
Ewa.
Naona leo tutakula sasa.
Hapana baba. Kuni hizi ndi za biashara.
Msiba wa ovyo huu.
Baba,
Naam mwanangu.
mimi nimekuita hapa kuna jambo moja kidogo. Wakati naongea na mjombake Mkojani, mimi Mkojani amenitokea
Hivyo kwenye msiba huu hivi jana.
jana. Mjombake alipokuja pale, nimekaa naongea naye nikamwona kabisa Mkojani ametoka na akanipa ishara zetu zile ambazo tunafanya tukiwa sehemu zetu mbalimbali. Kwa sababu nilipoamini kwamba kwa nini yeye Mkojani alipotoka kwanza akanifanyia hivi, kwa sababu yeye ni Simba, hii ni alama ya fili. Baadaye akaninyunyuzia sako, ila kwa sababu mimi swebaki ni Yanga, akanipiga ya mahele, akatetema kwa macho yangu nimemwona Mkojani. Baba, Mkojani hajafa, Mkojani yuko hai.
Samofi mwanangu, hiyo ni hali ya mazoea. Kwa sababu gani? Unajua kawaida yule mtu anapofariki yoyote yule, wale alokuwa nao karibu ni lazima atawasumbua, kwa sababu binadamu anakufa, kivuli hakifi.
Baba, mimi ni mtu mzima sasa hivi, najua kutofautisha ya kivuli na hali ya kuwa labda na mawaga mawaga. Yule nimemwona Mkojani kabisa live. Najua Mkojani yupo kwenye kijiji hiki, isipokuwa tu anaamua kunisumbua mimi, lakini Mkojani babangu, Mkojani hajafa.
Samofi, hivi Mkojani awe yuko hai, yupo kwenye kijiji hichi hichi, mwanangu, ataogopa kuja hapa? Tumemfanya nini? Au ananiogopa mie?
Baba wewe,
Au anakuogopa wewe wakati wewe ni kipenzi rafiki yake? Eh?
Damu kwa damu. Hilo baba ni wenge. Ila kwa kuwa msiba wenyewe ni jana na leo, ni siku mbili tatu hizi, lazima atakusumbua. Tuvute subira kidogo. Mimi nitakutafutia mfundi ili iondoke, kwa sababu kwa sisi kizamani ni lazima yanatokea kama baba, dada, shangazi amefariki, unaona tunavishwa vikamba vile, wenyewe wanasema vya kumsindikiza ili asikusumbue.
Baba huyo yeye hata msinipeke kwa mtaalamu wala msinivishe hivyo vikamba. Nasema tusubiri wasaa tu, tutamuona mwamba akiingia hapo.
Ni sawa, ila kinachokusumbua mwanangu ni mapenzi tu na swaiba wako.
Karibu. Samofi. Samofi. Samofi.
Kamanda tena katika hili tena mnakuja kunikamata. Mimi sikuingia naye baharini, yeye ndio ameingia, nibaki nchi kavu.
Hapana, sija kukamata, nimekuja kuhani bwana. Tumekuja kushirikiana katika hili tukio lililotokea. Unajua hili tukio limetustua watu wote mpaka sisi maaskari tumestuka. Tabata nzima ninavyokuambia sasa mabaa yote yamefungwa.
Eh?
Kuanzia si 44 The Great Small Planet kote wamefunga. Yaani hili tukio kama yani mkisema mpeleke kule damu kuchukua michango, hii mnapiga hela.
Mungu anaonyesha hata wa mwili.
Eh?
Nirudi nao da.
Aise, sasa mimi nimekuja kushirikiana na nyinyi ndugu zangu kwa sababu unajua Mkojani ni mtu mkubwa na nimelithibitisha hilo baada ya tukio hili watu kupata taarifa. Hivi afande Masalia naye yuko njiani. Lakini alikuwa analia sana leo nikamwambia pumzika uje kesho. Kwa hiyo tuko wote bwana.
Asante kamanda. Kamata kituo chuno kimetuona sisi umuhimu wetu, umekuja kutukimbilia.
Faza Mofi. Basi.
Mzee.
Basi. Jikaze kakaangu.
Bibie, let me introduce myself. Nikwambie tu mimi ni vijana ambao wametoka mjini, yani mimi ni miongoni mwa vijana ambao wametoka mjini kuja hapa kijijini kwa ajili ya msiba. Si unanielewa? Look at myself, looking myself. So nikwambie tu kutoka kwenye moyo wangu, from the bottom of my heart. Bottom of my heart ni chini ya uvungu wa moyo. So mimi bwana, imetokea kukupenda wewe na sio kukupenda tu, nataka uwe mke wangu. Chanda and chema. Vijana wengi wa mjini wana mapenzi ya dhati sana, na kwenye hiki kijiji nimezunguka, nimezunguka, nimekuona wewe bibie mwanne, you are looking so beautiful in my mind. Wewe nikikuangalia, kuna mtu mmoja anaitwa Alia, miaka ya nyuma sana wazee wanamjua jua, anaitwa Alia. Uko umefanana naye very copyright, na nikikuchukua nikikupeleka mjini, kuna watu watasema umemleta Alia from Marekani.
Nimekuelewa.
Yes, thank you.
Kama unanitaka mimi, nenda nyumbani kwetu. Alafu usianze kuhangaika sijui uende nyumbani kwetu wapi, hapana. Pale pale mlipoweka msiba pale ndo kwa babangu mimi. Sema mimi pale sasa hivi sikai kwa sababu babangu na mamangu wametengana. Kwa hiyo naishi na mama huku bondeni.
Okay, sawa. Ni mimi nikutoe hofu tu. Mimi sio kijana wa hovyo. Mimi the real man, ni mimi ni kijana ambaye nina heshima yangu. I'm the man of respecting each other. So kuhusu swala la kutoa barua, si swala la kujitambulisha, don't worry about that. I will make it clear of that issue. So mimi naitwa Mr. Englishman, Mkalimani au the tour guide man. Mimi kwa mjini huko nasifika sana kwa kuchukua wazungu, kuwapeleka kwenye magorofa huko, kuwapeleka kwenye manani haya ma glad effect haya, na wapeleka sana. So mimi nikuombe kitu kimoja, nafikiri utaweza kunisaidia. Wanandoa wowote lazima kuna kitu wafanye, kuna kitu wazoeane. Nadhani wewe unaelewa kiutu uzima. So tunatakiwa tupate sehemu tupumzike, tujuane each and everything in and out. Umenielewa hapo?
Hapana.
Yes.
Kwa hilo itakuwa vigumu sana. Wewe unaonaje kwanza ukafuata utaratibu ukaenda kwa babangu? Nenda kwa babangu, fuata utaratibu wote, mimi utanipata muda wowote ni wa kwako. Lakini unavyozungumzia kuhusiana na mambo ya kwenda kupumzika, hata kama tukienda kupumzika, tutapumzikia wapi? Na huku kwetu kijijini kwetu hakuna guest.
Unacheka nini sasa?
Kitu ambacho nacheka, wewe kwa akili yako hiyo unashindwa kung'amua, unashindwa kucalculate. Sasa nikwambie tu, mimi na experience na sehemu ambazo hakuna guest. Yaani sehemu ambazo hakuna guest na experience tosha tu. Nikwambie tu, vichaka viko vya kutosha. Umeona mjumba huu, Mpagamara huu. You have to be makini, me and you, we go and kujuana which and everything. Really money. Come on baby. Eh? Let's go. Tujuane tu, hatutumii hata dakika 10. Tumeelewa? Nikizidisha dakika 10 kwenye mazungumzo yetu binafsi, nipige kofi, niambie inatosha. Twende.
Samofi, mwanangu, mimi nimekunyenyekeeni vya kunyenyekea.
Ndio babangu.
Na msaada usije ikawa tatizo kwangu au kikwazo.
Baba, nini tena ndugu yangu?
Nimevumilia mengi mpaka nikiona nasema nimechoka. Wewe siwezi kukutupa wewe mwanangu, lakini vijana wenzio wamezidi kunikosea. Mara ya kwanza mbuzi. Sasa hivi huyu kijana mwenzenu nani, Mambwanda sijui Mambwende anachukua binti yangu anamvutia mapolini.
Mambwende.
Nini dhamira? Kumbaka? Usi ukosefu wa heshima.
Baba, mimi kwa sababu tayari ulishaanza tangu jana mpaka leo. Hebu nakuomba kwa tupe siku mbili tatu tu tujaribu kuweka sawa tu, baadaye mimi nataka niwaondoshe au waondoke.
Mimi nimekusamehe wewe, lakini sio kwa haya. Sasa wao waondoke hapa, bakia wewe mwenyewe. Wewe ni mwanangu, sina cha kufanya. Angalia hata tunavyoishi hapa mwanangu. Unaona majirani wamejaa, ni wachache, mmoja mmoja wanaonikubali ndio wanakuja hivyo hivyo. Hii sifa ni sifa ya aina gani mwanangu? Waambie waondoke. Kama ni kubaki, baki wewe peke yako. Hawa wengine siwataki. Sema siwataki kabisa.
Sawa babangu, acha nikaongee nao. Sawa.
Ndugu yangu, nakusikiliza wewe sasa.
Sawa. Nadhani tumeenea, si ndio? Kamanda, mimi kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kutukimbilia pia. Na nikikuona wewe sasa namuona Masalia pia. Na binafsi pia na mimi mwenyewe nakuwa namuona kama swaiba yangu ni yuko hapa. Sijui unaelewa eh? Nakumbuka mbali na matukio na matukio nakuja.
Basi. Basi tulia, tulia, tulia.
Sawa.
Jikaze baba. Kuwa jasiri.
Okay. Oya ndugu zangu, wana gang. Swala ninalolitia hapa mimi ni moja tu. Hapa tumekuja msibani, lakini kuna watu yaani wanaonekana kabisa hawako kwenye msiba. Watu wanafanya matukio ya nje kabisa na masuala ya msiba. Watu wanaendelea kuharibu kila siku hapa. Jamani, jana tumefika tu, Chado umeharibu, umeenda kuiba mbuzi. Umeona? Zimekuja mashtaka hapa, mzee watu analaumiwa, kila kitu. Wanakijiji wamemtenga hapa kwa sababu yetu sisi katukaribisha. Hebu niwaulize swali. Tangu msiba huu hapa uanze, mbona kuna mwanakijiji yote yupo hapa? Au wamekuja kuitikia? Kwa sababu anaonekana yeye mzee watu kwamba amekaribisha majangili. Lakini sisi hatutaki kuna nini kulitambua. Mzee kabeba mzigo mzito sana kwetu sisi. Yote haifai. Leo hii ndugu yangu Mwambwende, kitu gani umefanya?
Mimi nimefanya nini?
Mwambwende anaonekana nasikia anamtongoza binti wa huyu mzee. Anamvuta huko vichakani jamani. Baba
Wewe mwanangu, mbona
Basi busara ndugu zangu.
Hem, tulie, malizia, tulie kwanza.
Sasa kilichofanyika mzee, kusema kweli nyongo yake imefika mwisho. Hapa hataki mtu. Kila mtu aondoke. Si umeelewa? Kwa sababu anajua kabisa tukiendelea kukaa hapa tutaleta majanga makubwa, yeye atakuwa ndio yuko tabuni.
Ili jambo ndugu yangu Samofi, mimi nakusupport kabisa. Maana hili lilotokea sasa hivi ni la aibu kabisa, ni la aibu, halifai hata kuelezewa. Mimi nasemaje? Tuondoke wote.
Bwana mjumbe, kaka Samofi, mimi sikubali kung'oa mguu wangu hapa bila mwili wa bwana mkubwa. I swear to God, I believe that I can't go my nose without mwili. I swear. Mungu mmoja, siondoki.
Na kuondoka hapa sio lengo.
Yes.
Tumetoka mjini tumekuja hapa. Lengo ni moja tu, kuja kwenye msiba wa Mkojani.
Sawa, haya makando kando ya kutongoza watoto wa watu yamekujaje?
Kukimwa tu tunakimwa.
Tulia basi, tulia basi. Samofi, mimi kitu ambacho naona ni bora hapa ni tumvute tu mzee pembeni, tumuombe msamaha basi mambo mengine yaendelee. Hamna haja ya kuondoka.
Oya, sikieni. Hapa kila mtu aondoke.
Hapa kuondoka.
Nimekuja na pingu. Pingu ninayo. Bado ni askari vile vile. Tuheshimiane, sawa? Msikilizeni anachosema huyo. Nimemaliza.
La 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 la. La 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 la.
Mashoga zangu mnanitia aibu, mbona mnaondoka sasa?
Hatupaelewi, hakuna hela. Wachati gani hawa wanajilizaliza ndo kwanza mjomba wanalia. Hakuna hela. Kifupi tu ndo hicho tuseme.
Nyozo binti Mvule, sasa mambo gani? Maana toka asubuhi tumekaa hapo, wanamanya taweleki, huyo bwana yenyewe mchati wako huyo kataka kubaka, ndo yani mwenzako nimechoka. Yaani kwanza toka asubuhi hawajapika, hawajafanya kitu chochote, hamna chakula, wameshinda na njaa, ndo kwanza wanagombana hapo. Ndo nini sasa? Yaani mimi ninavyoona bwana nirudi zangu bandani nikawasubia saa 9 saa 10. Maana mambo haya yani sielewi kwanza.
Hilo nalo neno shogangu na kusapoti, tuondoke. Kama unabaki baki.
Ila mashoga zangu mnachokiongea ni cha ukweli, hamna cha maana. Tufanyeni.
Sasa hao ndo mambo.
Mambo
Maji na yenyewe tumedoda.
Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo, ugaigai fulo mubashala.
Ndugu zanguni, kutokana na taratibu za kipolisi mimi nimefanya uchunguzi kule baharini, lakini mpaka sasa hivi siwezi kujiridhisha kusema kwamba huyu mtu yuko hai au amefariki. Kwa hiyo mimi wazo langu ni kwamba hii kazi hapa ni kazi ya kipolisi na tuachie wenye jukumu lao. Kwa hiyo hata mkibaki hapa sidhani kama hii ni suluhisho zuri. Mimi nawashauri ni vyema mkaondoka, yani tukaondoka mjini, alafu tuache ripoti huku wafanye mambo yao, ikikamilika mtapewa majibu, nafikiri jambo litaenda vizuri, ama sivyo?
Oya mwanangu, hamna mtu anaweza kuondoka hapa mwanangu.
Sasa sikilizeni kwambieni, sasa hata kama mkisema bado mpo haitosaidia chochote, kwa sababu hamwezi kuweka msiba kwa sasa hivi hapa mpaka ripoti kamili ya kipolisi itoke. Kwa hiyo nawashauri kwamba nafikiri changamoto labda ni nauli. Mimi nitakuwa tayari kuwalipia nauli wale ambao watahitaji kuondoka na mimi. Sio, mmenielewa vizuri hapo?
Hata tukifukuzwa pale tutalala hata barabarani. Kila si hapa tuondoke.
Okay, anyway, tufanye hivi. Wanaotaka kubaki wakae huku na wanaotaka kuondoka wakae upande huu, ili jambo liwe jepesi. Wote mmeenda huku?
Kamanda, mimi nijaribu kuzungumza kitu kimoja tu. Au kama umeamua kubaki sawa, mimi acha niondoke. Nitalipia nauli, tutajua sehemu ya kuishi.
Okay, sawa. Basi
Kamanda, mimi naungana na bwana mkubwa kwa sababu huyo mwenye swaiba yake tu kaenda huko. Haya, mimi ni nani nibaki?
Baba, basi jambo zuri.
Sasa mimi naona kwa sababu huyu ni ndo mwenyeji wetu na hawezi kutuacha huko, au sio bwana? Hali yenyewe ya vijana hao naijua. Mimi naondoka town.
Nilijua.
Afande, kuna msemo unasema ngoja ngoja umiza matumbo. Mimi ndugu yangu mwenye swaiba yake huyu anaondoka. Haya, mimi mjumbe na ngoja nini huko? Na mimi naondoka ndugu yangu.
Halo, mnanichanganya ninakuwa kama mkia wa mbuzi sasa. Sieleweki kwamba ninaziba na niliwa ama nafukuza nzi. Ngoja tu na mimi niondoke.
Nyinyi nendeni wote, sisi tunabaki, au unasemaje?
Basi tuondoke nao hawa.
Ha. Sema wanangu jau sana nyinyi.
Nenda town, si ndio? Au vipi? Acha niende kumpambania swaiba yangu. Nimekuja huku uone hao walivyokuwa hawana msimamo kama tiara. Mimi naendelea kubaki kumtafuta swaiba yangu. Naomba mbaki huko, sawa eh?
Kamanda, mimi niko na huyu, ulipo tupo. Mimi na wewe bega kwa bega mpaka tuupate mwili wa marehemu.
Samofi, mbona hatukuelewi unatufanya kama watoto wadogo? Huyo Mkojani umemtoa kafara au? Naongea na wewe, Mkojani umemtoa kafara? Mbona tuchanganya?
Kweli huu msiba mgaigai.
Ugaigai. Yeah.
Ugaigai lo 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 mama we.
Oh, Medic, you're the baddest man.
We Mkojani we, uko vizuri mwanangu? Ng'ombe wewe.
Medic Chapa.
Mambo, mambo vipi mambo?
Mambo poa.
Mambo Dar es Salaam mambo.
Mambo poa.